Hiyo dunia mwanzo wake ni shida, mwisho wake kuondoka. Cha halali chake kina hesabu mbele ya Mungu, cha haramu chake kina madhambi. Man iftukira fiha, atakayekuwa fukara ndani ya dunia, hazun, anahuzunika. Wa man istughniya fiha, atakayetajirika katika dunia, iftutin, kapewa mtihani. Katika kila hali bado hujatoka katika dunia. Uwe fukara ni mtihani, uwe tajiri ni mtihani, uwe nacho ni mtihani, usiwe nacho ni mtihani, kiwe cha halali ni mtihani, kiwe cha haramu ni mtihani, uwe mzuri wa sura ni mtihani, hata ukiwa mbaya wa sura ni mtihani. Mmoja katika watu alikuwa Mwenyezi Mungu kampa sura, watu wanaiona mbaya. Yeye anasema mimi nimekosa nini kwa Mungu? Wanawake hata hawaniamkii, ile kunipa salamu pia hawanipi, wanaona kinyaa. Siku hiyo kabarikiwa, kapita mwanamke mrembo akampa salamu, assalamu alaikum, taala ilayya, hebu njoo, taala njoo. Akaona leo nimelala kwa ubavu gani leo, mwanamke mrembo kama huyu ananiita tena njoo kwa mapenzi. Akaona leo bahati imeniangukia. Alipofika anamwambia nifuate tena, nimfuate wapi? Ananipeleka huyu, twende. Wamechukuana mpaka dukani kwa sonara. Akamwambia, we sonara, nimekuambia nitengezee pete kito cha shetani, umeniambia humjui shetani alivyokaa, mtizame huyu sura yake, yeye na shetani hana tofauti. Akaona kumbe mtihani mkubwa, mimi naona bahati imeniangukia, kumbe kanifananisha na shetani. Sasa ukiwa mzuri wa sura, mtihani upo vile vile. Sayyidina Yusuf, warawadathu allati huwa fi baitiha an nafsi wa ghallaqat alabwab wa qalat hayta lak qala ma'adha Allah. Kwa hali yoyote ambayo utaipata katika ulimwengu ujue ni mtihani kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Watu wengine husema mi miaka 10 iliyopita ilikuwa na mtihani mkubwa, sina kazi, lakini leo nimepata kazi ya maana, Mungu kanipiga tochi. Hajui kama ile kazi aliyopewa pia ni mtihani. Au mimi nilikuwa mjane miaka 15, leo nimeoa, hata huyo mke uliopata ni mtihani. Mitihani kwa kila upande. Halaluha hisabun wa haramuha iqabun, man istaghna fiha iftutin wa man iftuqira fiha hazun. Kwa kila hali. Basi Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anatutaka tuishi kwa tahadhari ili tukaingie innal muttaqina fi jannatin wa nahar. Liya'lama al-insanu anna al-mauta masra'uhu wat-turaba madja'uhu wad-dudatu anisuhu wal-munkaru wan-nakiru jalisuhu wa tahta al-ardi mawtinuhu wan-naru aw al-jannatu mawriduhu wal-qiyamatu mawqifuhu. Hivi vitu lazima uvijue. Liya'lama al-insan anna al-mauta masra'uhu, lazima mtu ajue kwamba siku moja ataondoka katika ulimwengu. Wadudatu anisuhu, na wale watakaomliwaza katika kaburi ni wadudu watakaoula mwili wake mpaka mifupa. Wa munkarun wan nakiru jalisuhu, na munkar na nakiri ndo watakaokuja kuzungumza naye, ima mazungumzo mabaya au mazuri. Na kama mbaya wanasema wanayo mitraqa, nyundo. Wakikuuliza man rabbuka, ukisema la adri, wanasema wayadribuna ra'saka bimitraqatin law duriba biha aljabal lasara turaban, wanakupiga nyundo ambayo ingepigiwa jabali kubwa lingekuwa mchanga lote, kwa kuwa umeshindwa kujibu man rabbuka. Kilichokufanya usiweze nini? Umevamia dunia, mali ikakulevya, ulimwengu kakuhadaa, na Mungu katangaza asikughuri yule mwenye kughuri, ya ayuha nas inna wa'da Allahi haqq fala taghurannakum alhayatu dunya wala yaghurannakum billahi algharur. Tena kila ukiona dunia kumbuka aya mbili katika suratu Yunus na katika suratul Kahf. Innama mathalu alhayati dunya kama in anzalnahu minas samaa fakhtalata bihi nabatu al-ard mimma yaakulu an-nasu wal-an'am Hatta idha akhadhat al-ardu zukhrufaha wa zayyanat wa dhanna ahluha annahum qadiruna 'alayha ataha amruna laylan aw nahara faj'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil ams kadhalika nufassilu al-ayati liqaumin yatafakkarun. Thumma madha wadrib lahum mathala alhayati ad-dunya kama'in anzalnahu minas sama' fakhtalata bihi nabatu al-ardi fa asbaha hashiman tadhruhu ar-riyah wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Almalu walbanun zinatu alhayati ad-dunya walbaqiyatu as-salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anasema ni kama mfano wa maji tu yaliyoshuka mawinguni yakatengeza mimea ikawa vizuri, ikhdarat, kila kitu kikawa kizuri, alafu baadaye kila kitu kikaondoka. Na wewe ni kijana una maguvu, baada ya muda mchache na wewe utaondoka katika ulimwengu. Ukitamaka kwamba ndio vizuri umemiliki dunia, ndio unaondoka. Kila kitu kitaondoka katika ulimwengu. Sasa ukigurika na dunia, unasema sakranun bihubbi dunya ashaddu min sakranin bikhamriha. Mlevi wa mapenzi ya dunia ulevi wake hautoki. Bora mtu alolewa pombe ya dunia anaweza kutubu siku moja akarudi kwa Mungu, lakini umelewa mapenzi ya dunia huwezi kutoka mpaka siku ya kutolewa roho. Ndio unaona dunia kumbe imekuhadaa. Mali kwa nini imekufanya hivyo? Ulwa, mtihani huu ndugu zanguni. Leo pesa tukiiona tunaiambia iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.